Leo kwenye makala ya Akili Mali tunaangazia uvumbuzi wa kijana Brian Mwenda ambaye analenga kuwafikia watu walio na ulemavu wa kuona. Mwenda alibuni kifaa kilicho na uwezo wa kuhisi hatari kwa watu vipofu.
Ina vibrate. So itageuka, inyamaze.
Moses Chira ni mwanafunzi wa masuala ya wanahabari ambaye kwa sasa anapata mafunzo ya ziada katika kituo kimoja cha redio jijini Nairobi. Kando na hilo, Chira hana uwezo wa kuona. Kwa mwaka mmoja sasa, kifaa hiki kimekuwa cha kumuongoza na kumwezesha kwa shughuli zake. Kifaa hiki kinachojulikana kama Fourth Eye sio kama kijiti wanachotumia watu wengine wasio na uwezo wa kuona.
Kila mahali kwenye naenda, especially nikiwa kazini ama nikiwa nyumbani, inaniwezesha kutembea katikati ya vitu, maybe kama viti nje, kama ni katikati ya magari, bila kugongwa, bila kuanguka.
Chira sasa akinieleza kuwa amekuwa kujitegemea kupitia kifaa hiki ambacho analazimika kubeba kila wakati.
The best part is kwa sababu iko na battery yake ndani, ninaicharge naitumia kama mwezi mzima bila kucharge tena.
Kando na Chira, Lilian Njeri ni mmoja ambaye maisha yake yamebadilishwa na kifaa sawia. Njeri ambaye ni mama wa watoto wawili alipoteza uwezo wa kuona miaka 10 iliyopita. Sasa ana uwezo wa kutembea nyumbani na hata anakoishi katika mtaa wa Buruburu bila tashwishi yoyote.
This is a must for every VI because the aids I get, previously I could not step out of the door on my own, but nowadays I can step out and even reach to a certain point on my own with a lot of confidence.
Before she got the gadget, she would insist on bringing her hand here. So we walk together while I'm holding her.
Wawili hao wakiwa tu miongoni mwa watu wasio na uwezo wa kuona walionufaika na ubunifu wa Brian Mwenda ambaye amesomea masuala ya uhandisi wa umeme.
The main component in the device is an obstacle detection system, and the obstacle detection system works using echolocation. And echolocation is the same technology used by bats and dolphins in nature, where it sends out a sound pulse, then after it bounces off an obstacle, the device can calculate how far the obstacle is.
Chombo hicho kinaweza pia kutumiwa bila ya kuwa na kijiti.
Getting the government agencies, the KEBS, the KRA to understand what it is, how to tax it or how to group it, it's very difficult.
Not most of them would be comfortable purchasing it. So if the government can make a way of ensuring that we get this device, most of us will be much, much more comfortable.
Utachange nini direction uiondokee.
Naam, ndio ubunifu unaonyesha namna watu walio na ulemavu wa kuona wanadhaminiwa katika jamii na kupewa njia mbadala ya kuwawezesha kuendelea na maisha yao ya kawaida. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.